Ni Ijumaa nyingine njema ambapo tunakutana tena. Hujambo popote ulipo, naitwa Marie Yambo. Tuangazie hali itakavyokuwa katika saa 24 zijazo kuanzia leo usiku. Kutakuwa na mvua katika maeneo machache tu, maeneo ya magharibi mwa nchi. Maeneo yaliyosalia tutakuwa tu na hali ya ukavu, na ni hali ambayo tutaamkia pia kesho katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, ambapo kutakuwa na vipindi vya jua nyakati za asubuhi hadi katika sehemu za ukanda wa pwani, japo kuna uwezekano pia wa mvua katika maeneo machache tu, maeneo ya Malindi na Mombasa. Katika sehemu za kaskazini magharibi mwa nchi, hususan sehemu za Lodwar na viungani mwake, pia tutarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache tu, ilhali katika sehemu za Nairobi hali ya mawingu itaweza kupisha vipindi vya jua nyakati za asubuhi sawia na sehemu za kati. Kitui, Machakos, Kajiado na viungani mwake kutakuwa na vipindi vya jua nyakati za asubuhi, ilhali nyakati za mchana kutakuwa na mvua tu katika maeneo kadha wa kadha, zikiwemo sehemu za Turkana, Samburu na viungani mwake, na vilevile katika sehemu za Kitale, Kericho, Eldoret na viungani mwake. Hapa Nairobi hali itakuwa tu ya mawingu na vipindi vya jua, hali sawia pia inatarajiwa katika sehemu za ukanda wa pwani. Japo kutakuwa na vipindi vya jua katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache tu sehemu za Marsabit. Viwango vya joto vitasalia nyuzi 25 hapa Nairobi, 33 katika sehemu za Garissa na Lodwar, ilhali Mandera vitafikia nyuzi 35. Na basi kwa hayo nahitimisha utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika sehemu zingine duniani. Alamsiki.